Hakuna uhalisia mwingine ambao atakuonyesha kwa sasa zaidi ya huo anaokuonyesha. Hivyo unavyoviona, unavyovishuhudia, anavyokufanyia ndo uhalisia wa sasa. Uhalisia unaouona kwenye akili yako ni uhalisia ambao either ulitokea kipindi kilichopita huko nyuma mlipoanza mahusiano, au ni uhalisia ambao unaweza ukatokea baadaye huko mbele. Kwa hiyo usiendelee kulazimisha kile ambacho unakiona, unakitaka kichwani kitokee, kwamba kitokee muda huu, kwa sababu huo sio uhalisia uliopo kwa sasa. Unaendelea kuumia kila siku, unaendelea kujitahidi, unaendelea kuforce mambo yawe hivyo ambavyo unayaona kwenye akili yako, hutaki kukubali kile ambacho anakuonyesha. Maanake kama mtu anakuonyesha kwamba ukimtumia message hakujibu, ndio uhalisia wenyewe uliopo kwa sasa. Uhalisia kwa maana wa maisha yenu kutokana na connection yenu kwa sasa hivi, uhalisia ndio huo. Huo ndio ukweli halisi. Lakini ule unaouona kwenye kichwa chako, ule wa kuona kwamba anakujibu message, anaongea na wewe vizuri, ni vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa kifikra bado na vinaweza vikatokea, lakini sio ukae unakisubiria kwamba kitokee sasa hivi, uforce mambo, ulalamike, ugombane naye, umshangae. Huo sio uhalisia wenyewe kwa sasa hivi. Ndio maana ni vizuri sana wewe kuacha kufanya vyote hivyo ambavyo unavifanya, ili utoe muda na nafasi kwa ajili ya mambo kuumbika vile ambavyo yanatakiwa yaumbike. Manake wewe unavyoendelea kuforce na mwenzako ndivyo anavyotumia nguvu kubwa kukukwepa. Yaani the more una chase, the more anakukimbia. Lakini ukitulia, kuna mtu mmoja alisema badala ya kuenda kutafuta nyuki kuwaita waje bustani, unatakiwa uitengeneze bustani vizuri ili nyuki wenyewe wakiwa huko mbali wavutiwe kuja kwenye bustani yako. Lakini sio kukimbia mbio kutafuta nyuki kuwabembeleza njooni kwenye bustani yangu. Hawatakaa, watakuja ndio, au utawachukua utawamwaga pale, lakini wataondoka, make bustani yenyewe haivutii, imejaa stress, imejaa uchungu, imejaa hofu. Kwa hiyo lazima kwanza uache kuangalia kuhusu yeye, ujiweke wewe sawa, ujiweke kwenye hali ya kuwa na amani, kuwa na utulivu, kufanya mambo yako mengine. Maana mapenzi sio kila kitu kwenye maisha, ni sehemu ya maisha, lakini kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanye. Lazima ukae chini, ujaribu kuandika au ujipange tu kwamba kwenye maisha yako unatakaje, unataka nini kiwepo kwenye maisha yako, unataka mafanikio gani, unataka ufike wapi kwenye maisha yako. Mapenzi yapo pia, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo unataka uvitimize. Kwa kama mapenzi sasa hivi yanasumbua, basi focus kwenye vitu vingine. Angalau bustani yako ipendeze kwa vitu vingine hivyo. Kwa hiyo watu wengine wavutiwe na wewe kutokana na mambo yako yanavyoenda, mipango yako, jinsi ulivyokuwa na discipline kwenye issue zako, mikakati yako, unavyotimiza ndoto zako, mipango yako ambayo ulikuwa umejiwekea hivyo. Kwa hiyo si kwamba sasa wewe kwa sababu mapenzi hayaendi sawa ndo ujifungie ukae kama vile yani dunia imeisha. Naelewa kwamba kweli kuna wakati ukipigwa na kitu kizito unaona kabisa kwamba ni bora ungekufa, bora usingekuwepo duniani. Lakini hizo ni hisia za muda mfupi, ni kutokana na ule uchungu, yale matarajio ambayo ulikuwa nayo makubwa yalivyofeli. Sasa lazima ujisikie vibaya sana, lakini haimaanishi kwamba hiyo hali itadumu milele. Hiyo hali itapita kama zinazopita hali zingine mbaya. Ukiangalia huko nyuma kwenye maisha yako, kuna vitu vingi vilitokea vya kuhofia, lakini vilikuja vikapita na maisha yakaendelea. Kwa hiyo bado kuna ahadi nzuri mbele ya maisha yako. Hutakiwi kukata tamaa na kujikumbatia kwenye uchungu na kubaki hapo kwa muda mrefu. Yaani kukaa kwako kwenye uchungu na maumivu muda mrefu ni kwa sababu umeamua kuyakumbatia, lakini ukiamua kuelewa na kuona kwamba hiki ninachokitaka mimi kipo kwenye akili yangu, nakiona kwenye akili yangu, ni kitu kweli nakitamani na nakiomba na ninakitarajia, naamini kitatokea. Lakini usitumie nguvu yako sasa kukiforce kwamba lazima kitokee vile unavyotaka kwa sasa hivi, kwa sababu mambo huwa hayaendi hivyo, yanahitaji muda.
Kwa hiyo naendelea kukusisitiza kuukubali uhalisia unaouona sasa hivi, kuukubali kimwili, yani jinsi unavyoiona ndio hivyo. Kama ni mtu ukiongea naye ukimchekea na kuringia, huo ndio uhalisia wa sasa hivi. Kama unapomuongelesha vizuri, yeye anakujibu dry, unamuongelesha vizuri, anakujibu vibaya, anakuona we ni msumbufu, anakuona we ni kero, ukilalamika hakuelewi, ukijaribu kukaa naye chini, kuongea naye kwa upole, anaona kama ni unamboa, ukiwa mkali anakuona wewe humfai. Yani huo ndio uhalisia uliopo kwa sasa. Ndivyo jinsi ambavyo yeye kwenye akili yako anakuona wewe kwa sasa. Lakini kitu kizuri ni kwamba hiyo hali huwa haidumu milele pia. Vitu huwa vinaenda vinabadilika. Hisia huwa zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo anavyokuhisi sasa hivi, anavyokuona sasa hivi, haitadumu milele, itakuja pia itabadilika. Lakini wewe unachokiona ndio kile ambacho unakitamani kwenye akili yako kiwepo. Unatamani akuelewe, akusikilize, na umejaribu, sio mbaya kujaribu. Jaribu kwanza kumwambia mara moja mbili, kumuelewesha kufanya hivi na hivi. Lakini ukijiridhisha kwamba huyu mtu hanielewi, basi huo ndo uhalisia na usiendelee. Sasa mpe space yake, mwache afanye anavyojisikia. Manake the more unaendelea kujaribu kumfundisha na kumuelewesha, ndio jinsi ambavyo na yeye anavyozidi kukuona wewe ni kero kwenye maisha yake. Na ndivyo jinsi ambavyo unazidi kuharibu hayo mahusiano, kwa sababu unataka kuyarekebisha. Sasa unaweza ukaanza kuwa mkali, unaweza kutumia njia nyingi, unajua. Alafu sasa wewe unaweza ukaiona uko sahihi, kumbe ndo unavyozidi kuharibu na kufanya kwa ubaya zaidi. Hata ule uzuri wako na mvuto wako unazidi kupotea mbele zake. Ni tofauti na mtu ambaye amejaribu kumwelewesha, kuongea naye, lakini akakubali kwamba huyu mtu kwa sasa hivi hanielewi. Kwa sasa hivi nachokiona kipo hivi. Kwa sasa hivi nikimtumia message anajibu hivi. Kwa sasa hivi nikijaribu hata kumgusa hataki nimguse. Huu ndio uhalisia sasa hivi. Na ninachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kurudisha mimi thamani yangu ambayo tayari inaonekana kama imepotea mbele zake. Nijiweke mbali naye kidogo, nisiendelee kumshobokea, nisiendelee kumuonyesha kwamba namtaka sana. Ukifanya hivyo itasaidia sasa yeye ashtuke, aone kwamba mbona kama huyu mtu anaweka distance kwangu. Kuna watu wanasema kwamba ukiamua kukaa kimya na yeye utakaa kimya kabisa. Umejaribu kukaa kimya, na ulivyokuwa ukikaa kimya, ulikaa kimya huku unaendelea kujipenda na kuinua thamani yako, kuongeza mvuto wako. Maana ukiwa umekaa kimya afu unalia, unajikunyata, unajitilisha huruma, unaomba misaada, unatuma status huko mitandaoni na stories za kulia, za mapenzi, malalamiko, mapenzi magumu na nini. Kama unafanya hivyo manake hiyo thamani yako haipandi, inazidi kushuka. Yaani unazidi kuonekana kama ombaomba kwamba bila yeye maisha yako hayaendi. Lakini kama umekaa kimya, unaishi kwa furaha na si kwa ajili ya kumuonyesha yeye, unatengeneza maisha yako, unatengeneza ndoto zako, unatimiza vitu vyako, yaani upo busy na maisha yako kweli kweli na maisha yako yana utulivu na amani. Ukiwa hivyo ni lazima ata notice, yani energy yako itakuwa na kubwa sana. Watu wana notice kwamba huyu mtu yuko vizuri, anavutia. Watu wanavutiwa na vitu ambavyo havipatikani kirahisi. Ndio maana pia huwa napenda kufananisha na mawe na almasi, kwamba jiwe kulipata ni rahisi, utaliokota tu, yani ukipita tu unalichukua hilo hapo. Sasa kuna kipindi thamani ya mtu huwa inakuwa kama jiwe. Anajua tu akikwambia I miss you, wewe huyo ushamkimbilia. Lakini huwezi ukaokota almasi ovyo ovyo. Thamani inakuwa ni kubwa, mtu anajua kabisa lazima ni toil, lazima ni struggle nipate hii almasi, nipambane. Kwa hiyo lazima uweke thamani yako, akiona kabisa aanze kukuogopa. Aone kwamba huyu ni yule ambaye kweli nilikuwa namsumbua kiasi kile. Sasa hivi yuko kule anakuona huko juu, yani anakuona mbali. Simaanishi yani kwamba juu kifedha sana, yani namaanisha anakuona kwamba ki energy, kwa nguvu, kwamba humshobokei, huhangaiki naye, huna time, humfuatilii, humuongelei. Yani hata akiongea na mtu yoyote kuhusu wewe, hapati habari yoyote kwamba wewe upo unamsubiria, unamsikilizia, hiyo haipati. Anaanza kuona ile distance, umbali kati yenu ni mkubwa. Sasa hiyo ndio inayomfanya aanze kutamani zaidi kukutafuta na kukufuatilia.
Kujua unaendeleaje. Lakini kama ndugu yangu anakuona umekonda, umedhoofu, una uchungu, akikutana na wewe sura inazidi kuwa inakosa nuru, yani upo upo tu, hawezi kuvutiwa na wewe. Tena anajisikia kabisa kwamba he, huyu mtu kweli alikuwa hanifai, cheki alivyokuwa wa ovyo. Lakini akikutana na wewe uko vizuri, unaendelea vizuri, una furaha, unaishi maisha yako yanaendelea, kuna namna lazima ataanza kujidoubt kwamba hivi nilifanya maamuzi sahihi kweli? Huyu jinsi nilivyomwacha ilikuwa ni sahihi au nimepoteza kitu cha thamani? Hivyo basi jitahidi kukubali uhalisia unaouona na uishi nao kama jinsi unavyouona, lakini ukiendelea kuwa na matumaini mazuri kwenye fikra zako juu ya uhalisia ule unaoutarajia, na uendelee kujiinua, kurudisha thamani yako, kujipenda, kujikubali, kujiweka vizuri, ili usishuke, usishushe status yako, usishushe brand yako, usiishushe. Maana focus iwe kwenye kuinua brand na si kuishusha. Ule uzuri wako, furaha yako, amani yako, hiyo ndio brand yako. Sasa unapoishusha ndio unapozidi kupoteza, hutavutia, watu watazidi kukuona hufai, na huyo mtu unayempenda atazidi kukuona kwamba hukuwa na hadhi ya kuwa naye. Kwa hiyo inua zaidi brand, irekebishe vizuri, ipendezeshe zaidi, vutia zaidi, jieke sawa. Usifocus kwenye kumlazimisha yeye awe wako, focus kwenye kujiweka wewe ukae vizuri tena. Na imani umenielewa. Weka comment yako hapo kama umenielewa, like hii video, share. Kama huja subscribe, subscribe channel yangu, uzidi kuwa member, uzidi kujifunza na gusa kengele ili nikipost uwe wa kwanza kunisikia. Mpaka wakati mwingine, chao chao.